Kwa uongozi wake na maono yake aliyonayo katika huduma hii.
this ministry. Let's pray for a moment. Father, in the name of Jesus, I lift up myself before you
Tuombe kwa muda. Baba, katika jina la Yesu, najiinua mbele zako
and I lay myself down right now.
na najilaza chini mbele zako.
Let the words that come out of my mouth
Acha maneno yatoke kinywani mwangu ya kulitukuza jina lako na litukuza watu wako pia, kwa jina la Yesu, amina.
glorify you and edify your people. In Jesus' name, amen. You may be seated.
Unaweza ukaketi.
In obedience to the leadership of this house,
Katika utiifu, kwa utiifu wa uongozi wa nyumba hii,
I'm on the clock.
mimi niko kwenye muda na nitahakikisha nibaki kwenye muda.
Amen. My time starts now.
Muda wangu unaanza sasa. Yupo hapa anajikagua muda.
Amen.
Amen.
So when I came here, the Lord gave me a mandate to preach.
Nilipokuja hapa, Bwana alinipa jukumu la kuhubiri.
I'm normally a teacher,
Mimi siku zote ni mwalimu,
but I got direct instructions to preach.
lakini nilipata maelekezo ya kuhubiri.
The difference between preaching and teaching is
Unajua tofauti wa kuhubiri na kufundisha ni nini?
preaching has fire.
Kuhubiri kuna moto, kuna umeme.
So I'm preaching with fire because the Lord gave me fire to preach with.
Kwa hiyo nahubiri na umeme kwa sababu neno la Mungu ni umeme.
And we know that obedience is better than sacrifice.
Tunajua pia katika utiifu pia ni kujitoa dhabihu, kujidhabihu.
Amen. Amen. So turn with me, if you will, in your scripture to Genesis
Hebu ningependa tuende kwenye maandiko, kitabu cha Mwanzo
chapter 2, verses 22 to 29.
mlango wa pili mstari wa chapter 2 verse
22 to 29.
22, Mwanzo 2:22 hadi 29.
You can go ahead and just read it for them when you find it. Amen. Amen. Chapter 2, verse 22. Okay, well, let me see. Chapter 2. Okay. Then it's 3 then, I'm sorry. 22. Chapter 3. No, it's chapter 2. We right. Chapter 2.
Okay.
Chapter 2.
Nasoma, na ule ubavu aliyoutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wa mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Okay. And now read chapter 3, verse 16.
Tusome mlango wa 3 mstari wa 16. Biblia inasema, akamwambia mwanamke, hakika nitauzidisha uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Amen. Amen.
Amen.
Now the Lord God had formed out of the ground the beasts of the field and the birds of the air, and he brought them to the man to see what they would name them. And whatever the man called each living creature, that was his name. So God, the man gave God names and the livestock and the birds, but for Adam there was no suitable helper. So the Lord God caused man to fall in a deep sleep, and while he was sleeping, he took one of the man's ribs and closed it up and made flesh out of the flesh. Then the Lord God made a woman from the rib he had taken out of the man, and he brought her to the man. The man said, "This is now bone of my bone, flesh of my flesh. She shall be called woman, for she's taken out of man." And then I came over to chapter 3, and it said, this is after they had bitten, she had bitten the fruit, and they both ate it. And
Na hiyo ilikuwa ni baada na kutoka mlango wa pili na kuja mlango wa 3, ambao hapo ni baada ya kula ila lile tunda. Sasa ghadhabu yao au matokeo yao yanaletwa sasa.
God said to Eve, "I will greatly increase your pain in childbearing. With pain, you will give birth to your children."
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto.
So I want to talk to you today
Leo nataka kuzungumza na wewe
From no pain, no gain.
Bila uchungu hamna faida.
Many of you have been through many things.
Wengi wenyu mmepitia vitu vingi.
I came here asking the Lord, what could I teach?
Nilikuja hapa nikimuuliza Mungu ni nini nitakachokifundisha?
What could I preach?
Nini nihubiri?
And as I watched the women all week long serving,
Na nilipoangalia wanawake wengi wakiwa hapa wanahudumu juma nzima hapa
with such honor and dignity,
na heshima kubwa na uthamani wao,
it was me who was being taught.
mimi ndio nilikuwa ninafundishwa.
I honor the women that are here.
Na waheshimu wanawake mlio mahali hapa.
You teach us American women how to serve even greater.
Mnatufundisha sisi wanawake wa Kimarekani namna ya kutumika katika nyumba ya Bwana.
When I think about the circumstances from which you all have to serve from,
Ninapowaza na kuwazua kuhusu changamoto na mazingira mlionayo mnayoyapitia, moyo wangu unafunguka.
my heart is open. As women, we are built out of men.
Na kama wanawake tumejengwa kutokea katika uchoyo fulani. Wanaume ya.
We are called woman
Tumeitwa wanawake
because we actually come out of the wound of a man,
kwa sababu tumetoka katika ubavu au mwili wa mwanaume.
the pain of a man.
Yani mwanamke ni maumivu ya mwanaume.
And when God built us, he built us as emotional creatures.
Na vile Mungu alivyotuumba, alituumba kama viumbe kampuni za hisia.
We were taken from a rib.
Tu yanatokana na ubavu.
The rib protects the lungs and the heart.
Ubavu hulinda moyo na mapafu.
And God took us from the rib,
Na yeye Mungu akatutoa kwenye ubavu,
put us on the ground in the dirt,
akatuweka kwenye udongo
and fashioned us with his own hand.
na akatufinyanga kwa mikono yake.
Everything else that we see that God created,
Vingine vyote tunavyoviona Mungu aliumba, alinena tu.
he spoke to it. But when it came to a woman, he carved us out with his own hands.
Lakini ilipokuja kwa mwanamke, akatutengeneza na kutufinyanga kwa mikono yake mwenyewe.
When you think about who we are as women,
Unapowaza namna tulivyo sisi kama wanawake, kwa nini tunapenda kulialia?
why do we cry? Why do we feel?
Kwa nini tuna hisia nzito?
Why do we hurt?
Kwa nini tunaumizwa sana?
Why are we so empathetic?
Kwa nini tunapenda kuhurumiwa hurumiwa?
Why is it hard to let that joker go?
Kwa nini ni vigumu kuachilia yale mambo yaende?
It gets hard sometimes.
Huwa inatusumbua wakati mwingine, inatupa uche.
It's how we built.
Na hivyo ndio tulivyofinyangwa.
We labor in love.
Tunafanya kazi nzito katika upendo.
Everything we do comes from a heart of compassion.
Kila kitu tunachokifanya kinatoka katika mkono wa bidii.
Everything that we do comes from a pain point almost.
Kila kitu kinachoendelea kinatoka katika mazingira ya maumivu yanayotoka kwako.
We say we love hard.
Tunasema tunapenda kupindukia.
We say that we stick to it.
Tunasema tunang'ang'ania.
We say that we'll never let you go.
Tunakwambia hatutakuacha uende.
It doesn't matter what happens.
Haijalishi nini, kama kupe tunakaa hapo.
Some of us are built to stand in it, no matter what.
Wengine wametengenezwa kusimama, haijalishi ni nini.
We outdo in love over and over and over again.
Kila wakati tuko tayari kwa ajili ya pendo, kila wakati na wakati na wakati, na hauishi.
It doesn't matter.
Haijalishi.
We just stay in there.
Tunakaa hapo hapo ndani hata kama tunaumia.
I think we got the memo that no pain, no gain.
Nadhani sisi tulipata lile tangazo au bandiko ya kwamba bila maumivu hamna faida.
I think we got the memo that we got to be in place no matter what.
Nadhani tulipata taarifa, fundisho kwamba pasipo maumivu hatupati chochote.
To take care of your children and your husbands and your families and communities.
Kushughulikia familia yako, watoto wako, mumeo na jamii.
We got the memo.
Lazima upite kwenye maumivu.
So what is it then that we need from the men?
Kwa hivyo ni nini tunachokihitaji kutoka kwa wanaume?
We need to feel safe.
Tunahitaji kuhisi usalama.
We need to know we're in a safe space.
Tunahitaji kupata sehemu ya usalama ndani yao.
We know how to serve you.
Tunajua namna kuwatumikieni.
We know how to love you.
Tunajua namna kuwapendeni.
We know how to take care of you.
Tunajua namna kuwashughulikia na kuwatunza, kuwatulie tuli.
We know our position.
Tunajua nafasi zetu.
We already know.
Tunajua tayari.
What we need from you is your love.
Tunachokihitaji kutoka kwako ni upendo wako.
We need to understand that we need you to understand
Tunahitaji ya kwamba nyie muweze kutufahamu na kutuelewa.
that if you want more from us,
Kama unataka mengi zaidi kutoka kwetu, tunahitaji nafasi ya amani ili tuweze kukatulia.
we need a safe space to rest in. We are a conduit
Sisi ni kama mkondo unaopitisha vitu,
to give you whatever you give us.
kukupa kile wewe utakachotupatia, tunakipika maradufu, tunakurudishia.
Whatever you give us is what you get back.
Utakachotupatia sisi tutakipika hicho hicho, tukizalishe, tukurudishie maradufu.
We were the first copy machines ever made.
Sisi ndio mashine za kwanza za photocopy zilizotengenezwa.
We replicate.
Sisi tunatoaga kopi tu. Kile unatupatia tutakupa hicho.
We expand.
Sisi utanua, yani tunaleta hicho alafu tunakitanua ndio tunakurudishia.
And we already understand, according to the word, no pain, no gain.
Na tayari kwenye akili na ufahamu wetu tushaelewa kanuni ya kwamba bila maumivu hamna faida.
So we already know it's painful,
Kwa hivyo tunachokijua ni cha maumivu,
but it's necessary.
lakini ni ya lazima.
The work is hard, but it's necessary.
Kwamba kazi ni nzito, lakini ni ya muhimu.
What do we need from our men?
Tunahitaji nini kutoka kwa waume zetu?
We need you to know that we love you dearly.
Tunataka mtambue kwamba tunawapendeni sana.
We already respect you.
Tunawapenda na tunawaheshimu.
We already honor you.
Tayari tunawaheshimu.
That's not the lesson.
Hiyo sio somo.
The lesson is love.
Somo kuu ni upendo.
The scripture tells us
Andiko linatuambia
that love is patient, love is kind,
ya kwamba upendo una uvumilivu, upendo,
love is enduring, all of that.
Hayo yote umeyasikia.
But also it says,
Lakini pia inasema
without love,
bila upendo
I gain nothing.
sipati chochote.
It's the love that's lacking.
Ni upendo unaopungua.
There needs to be more love, more demonstration of love.
Kunahitaji kuwe na upendo na madhihirisho ya upendo.
I'm speaking on behalf of the women.
Ninazungumza kwa niaba na mtokeo wa wanawake.
I'm speaking on behalf of the women.
Na naomba unielewe, nazungumza kwa wanawake kwa muonekano na mtokeo wa wanawake.
We will multiply your love
Tutauzidisha upendo wako
as you love on us more.
kama unavyotupenda zaidi.
We will give you more of what you need
Tutakupa zaidi ya kile wewe unachokihitaji
as you demonstrate more love towards us.
kama vile wewe utakavyodhihirisha na kuonyesha upendo.
I always say that women teach women how to be women.
Mimi husema kitu kimoja, mwanamke ndiye anaweza kumfundisha mwanamke mwenzake namna ya kuwa mwanamke mzuri.
But men teach women how to be better women.
Lakini mimi hufundisha wanawake namna ya kuwa wema, wanawake wema.
We need our men.
Tunahitaji waume zetu.
Our men are our leadership.
Waume zetu ndio viongozi wetu. Usijitoe flash ukafikiri unaweza wewe peke yako.
But we need to feel safe.
Tunahitaji kusikia usalama.
Can you be our safe space?
Je, nyie wanaume naombeni, je, mnaweza mkawa sehemu ya usalama kwetu?
When we think about being a woman, especially those that are married,
Tunapowaza kuwa wanawake, especially wale ambao tayari wameolewa,
what does the ideal husband look like? What does the ideal husband look like?
Je, kwenye mtazamo wako mwanaume halisi kwenye mtazamo wako huwa anafananaje?
No ideal. Some people say, I have no clue.
So all men are So wengine wanasema siku hata na wazo.
He looks like what the Father is to us.
Yeye anafanana kama vile baba yake anafanana.
He dances with us.
Yeye anacheza na sisi, anatukumbatia.
He hugs us. He kisses us gently.
Yeye
He holds our hands.
anatubusu, shika mikono, anakaa na sisi, anakula na sisi, anatupenda, anatumiminia upendo, anatuacha tu mabinti zao wadogo,
He sits with us. He eats with us. He loves on us. He lets us be the little girl. He lets us be the lady.
anatuacha tu mabinti,
He lets us walk in soft energy.
anatuachia tutembee kama tunavyojisikia we. Haleluya!
We can be soft.
Tunaweza kuwa watulivu.
There's no need to be masculine when you got a real man.
Hakuna haja ya kuwa na ubabe ubabe ukiwa na mwanaume halisi.
You can just be soft.
Unaweza ukajituliza tu ukajiachia mtoto wa watu raha jipe mwenyewe.
Am I talking to you?
Je, naongea na mtu mahali hapa?
We want to walk in soft energy.
Tunataka tutembee katika nguvu iliyotulia mwanana.
We want to be gentle.
Tunataka tuwe tu au tulivu.
We want to be kind.
Tunataka tuwe tumetulizwa, wacha tu.
Do I have a safe space to be this?
Je, nina sehemu ya usalama ndani yako?
Can I be a woman in front of you?
Je, ninaweza nikawa mwanamke mbele yako?
God took me out of you,
Mungu alinitoa ndani yako,
laid me down on the ground
akanilaza chini sakafuni,
in the most vulnerable position,
katika sehemu inayoonekana mbovu,
and shaped me with his own hand
na akanifinyanga kwa mikono yake mwenyewe,
and handed me back to you
na akanirudisha kwako wewe sasa nikiwa mtu mzima.
and said, this is who you lead, who you follow.
Akasema,
This is who you follow.
akaniambia huyu ndiye utakayemfuata.
But am I safe?
Lakini je, nina usalama huko ninakofuata?
Do I feel the love?
Haya. Je, ninahisi ule upendo, kuna ule muunganiko?
We ask the question why some women are so tough.
Tunauliza maswali, kwa nini wanaume wengine ni mababe makamu shetani?
And I can tell you why.
Wanawake, kwa nini tunauliza maswali, kwa nini wanawake wengine ni wababe alafu ni makamu shetani?
Oh, my, my, my. I hit something there. The Holy Ghost hit something there.
Kuna Roho Mtakatifu amefanya kitu fulani hapo.
Holy Ghost hit something there.
Roho Mtakatifu amefanya kitu hapo.
Rejected,
Kataa, iweke chini, zungumzia hilo jambo.
put down, talked about, mistreated, mistreated,
Kama unateswa ama kutumika vibaya,
not provided for.
haujapewa chochote,
And don't let me start talking about some other stuff.
usiniruhusu nikazungumzia baadhi ya vitu fulani ambavyo ni mapungufu ambayo tunakosa kutoka kwenu wanaume.
I see the men saying, don't talk about it. Don't talk about it.
Naona wanaume wanasema usiongee hiyo, usiongee hiyo, tulia.
I saw you said, don't go there.
Naona mnasema usiongee, msiongee.
I heard you say, don't go there, don't go there.
Bado mnasema usiende, usiende, usiende hapo.
I won't even talk about the other stuff.
Wala sitazungumzia yale maneno mengine.
But we'll just say it's some stuff over there
Lakini tunachokisema ni baadhi ya mambo ya msingi
that goes on inside of the household
yanayoendelea katika nyumba ya familia
that don't nobody want to talk about.
ambayo hakuna mtu anayetaka kuvizungumzia.
But that's the stuff that's breaking your women.
Lakini hivyo ndio vitu vinaovunja mkeo ama mwanamke.
That's the stuff that's wounding your family.
Hivyo ndio vitu vinavyoweka majeraha kwenye mume wa mke wako.
That's the stuff that's being replicated in your household.
Na hivyo ndio vitu ambavyo vinazaliana katika ukoo wako.
If you want to know why your house is broken,
Na kama unataka kujua kwa nini nyumba yako imevunjika, hebu jikague mwenyewe.
check yourself. Because it's coming from the leadership.
Kwa sababu namna ukoo ulivyo unatokana na uongozi wa juu wa ukoo.
So I understand that there are many of you who deserve better.
Nafahamu kwamba baadhi yetu hapa ni watu wanaopendelea vitu vyema, wanastahili kupata vitu vyema.
You're doing everything.
Lakini unafanya vyema kila siku.
Cooking, cleaning, caring, and all of the responsibilities as a wife
Unapika, unasafisha, unajali na majukumu mengine yote ya mke unapata, na bila kutarajia vyote kurejea.
with no return. You're cashing checks that are no good.
Yaani wewe unatia tu hundi ambazo hata angalau zingine sio nzuri.
You're making investments in spaces where there's no fruit coming up.
Unawekeza rasilimali ya nguvu na uwezo wako mahali ambapo hamna matokeo ya mavuno.
But I want you to know that God sees your labor.
Lakini nataka nikwambie Mungu anaiona bidii yako na kujitoa kwako.
God sees your pain.
Mungu anauona uchungu wako, maumivu yako.
God sees your work.
Mungu anaona kazi yako.
God sees your energy.
Mungu anaiona nguvu na uwezo wako.
God sees how you serve.
Mungu anaona namna unavyotumika.
God sees every moment, every tear,
Mungu anaona kila chozi na kila muda, kila mahali, kila sehemu ya uchungu na kila sampuli ya uchungu unaopitia kwenye maisha.
every wail, every pain point, everything that you are going through, God sees it. And the word of God says, no pain, no gain.
Lakini neno la Bwana linasema hamna faida bila uchungu.
Your labor is birthing something out.
Bidii yako inazalisha kitu ndani.
The work is birthing out something.
Neno linazalisha kitu ndani yako.
But I need you to make a decision that it births out the right thing.
Lakini nataka ufanye maamuzi yatakayozalisha kitu stahili na kitu sahihi.
It cannot birth out pain and anger.
Haiwezi kazalisha kitu kingine cha uchungu na maumivu kama kicha kwanza.
It cannot birth out hatred.
Haiwezi kazalisha tena maumivu.
It cannot birth out disregard or disrespect.
Haiwezi kuzalisha kutokuheshimu na kutokuthamini.
You must continue to serve with a heart of love,
Lazima uendelee kutumika katika umoyo wa pendo, ukitambua kwamba Baba ambaye ndiye mume halisi wako mbinguni anajua yote yanayoendelea.
knowing that the Father, who is your true husbandman, knows all and sees all. I want you to put your hand to the plow.
Nataka uweke mikono yako juu ya jembe.
For the women that are here, hallelujah,
Kwa wanawake walio mahali hapa, haleluya,
and that are serving with the heart of love and service and honor.
na wanatumika na moyo wa heshima, upendo na uthamani.
Don't stop serving.
Usikome, usiache kutumika.
Don't stop loving.
Usidanganyike ukaacha kupenda.
The scripture says in Romans 12:10,
Biblia inasema Warumi 12,
outdo them with honor. Did I say it right?
Warumi 12 mstari wa 10,
Say it for me, baby. There we go. Outdo one another with showing honor.
nitamfanyia mwingine au kuonyesha heshima.
Did you know that honor
Unajua kwamba heshima
is one of your greatest gifts that God can give you?
ni mojawapo wa karama kubwa ambayo Mungu anaweza kukupa.
To honor your leadership
Kuheshimu uongozi wako.
and honor them irregardless or irrespective
Kuwaheshimu kwa kutokujali mapungufu ama yaliyojitokeza,
of what you're getting out of them.
na kwa kutokupokea, yani kuwaheshimu bila kutarajia ama kuvuna chochote kutoka kwao.
You honor the position.
Unaheshimu ile nafasi.
You're honoring the fact that you came out of him.
Unaheshimu ile nafasi ya kwamba ulitoka ndani ya mwili wake, ubavu wake.
When you put it on your mind that this is the covering that God has given me,
Unapoweka kwenye akili yako ambao huu ni mfuniko ambao Mungu ameweka juu yangu,
then God can bless you because you are positioned correctly.
ili Mungu akubariki kwa sababu umekaa kwenye nafasi yako uliyoumbiwa na Mungu kwa rasmi.
So for the women,
Kwa wanawake,
I want you to think about, how is it that I honor my households?
je, inakuwaje kwamba mimi ninaheshimu nyumba yangu ama familia yangu?
What do you do? How do you do what you do?
Wewe unafanya nini ama unatenda nini ili kuheshimu na kuthamini nyumba yako?
I want you all to come on up. We're going to do, I want the women, all the women to come up front.
Nataka tuje, alafu tutakuja wanawake wote.
All the women to come up front.
Wanawake wote tuje hapo mbele.
All the women.
Wanawake wote na wanawake wote.
All the women. Come up, women.
Yaani wanawake wote.
All the women.
Wanawake wote.
All the women. Amen.
Ama nitumie lugha nzuri, wanawake wa kike.
Yeah. Turn around.
Wanawake wa kike wote waje hapa mbele.
Turn around. Turn around.
Alafu geuka uniangalie huko.
Face. There we go.
Angalia madhabahuni, angalia madhabahuni.
Line up. Line up.
Tengeneza njia, line nyingine ya pili hapo.
All the women. Amen. Amen. I want you to know that we honor you.
Nataka ujue kwamba tunawaheshimu nyie.
We honor you.
Tunawaheshimu.
As the Lord sees you,
Kama Bwana anavyowaoneni,
we see you today.
tunawaona pia nanyi,
And we stand you here to honor you as women of God.
na tunasimama hapa kuwaheshimu na kuwathamini kama wanawake wa Mungu.
Many times we bring us to the altar for different things like repentance,
Wakati mwingi watu tunawaleta madhabahuni kwa sababu ya sababu mbalimbali, kwa ajili ya toba na vitu vingine, kuombewa,
asking God to bless us,
tukimwomba Mungu atubariki, atutunze
keep us, and other things like that.
na vitu vingine kama hivyo.
But today we bring you here to elevate you.
Lakini leo tunakuleta hapa kukuinua ngazi yako,
We take you to a higher level.
tukupeleke kwenye ngazi nyingine ya juu.
We declare, we decree over you today.
Tunatangaza na kusimika juu ya maisha yako.
We declare, we decree
Tunatangaza na kusimika
that all the work that you put in, all the things that you are doing,
ya kwamba kazi yote uliyowekeza ndani, vitu vyote ulivyofanya, ya kwamba Bwana atabariki kazi ya mikono yako.
that God is going to bless the work of your hands. God is going to bless the fruit of the womb.
Bwana akabariki uzao wa tumbo lako.
God is going to bless you today forward,
Bwana akubariki kuanzia leo na kuendelea,
that you will see the manifestations of all the work you've put in from
ili ukaweze kuona matokeo ya kazi yote uliyoifanya kwa mikono yako siku ya leo.
this day forward. Women help women to be better.
Wanawake husaidia wanawake wenzao kuwafanyika bora zaidi.
I salute every one of my beautiful queens here.
Ninawasalimieni kila mmoja wenu,
Beautiful queens,
malkia wema,
I salute you.
na waheshimu.
And I tell you that you are glorious in the Lord's eyes.
Na naomba niwaambie nyinyi ni wenye utukufu na wema katika uso wa Mungu.
He sees your beauty.
Anauona uzuri wako.
And I pass to you
Na nawaambieni,
the mantle of eloquence.
ninawapeni neema na upako wa ubora na uzuri, ustadi.
I pass to you the mantle of intelligence and education.
Na nawapeni neema na upako wa ufahamu mwema.
I pass to you the mantle of business.
Naachilia neema ya biashara kwenu.
I pass to you the mantle of your children
Ninaachilia kwenu neema ya watoto wenu
doing well and being prosperous.
ili wakafanikiwe.
I pass to you the mantle of your families prospering.
Na nawachieni upako wa familia zenu zikasimame.
I pass to you the mantle of the power of your tongue.
Naachilieni neema ya nguvu ya ulimi wenu.
I pass to you the mantle of love.
Naachilieni kwenu neema ya upendo.
And I speak that over you and I seal it.
Na ninanena haya juu yenu na ninayafunika.
Woman to woman.
Mwanamke kwa mwanamke.
I would like now for our men,
Ningependa sasa wanaume wetu,
because our men, as I told you,
kama nilivyokuambia, wao hutufanya sisi kuheshimika.
they make us better. So if you'll come, we would like for the men to declare and decree over us.
Wanaume naombeni mjeni. Na nataka nao wanaume watangaze kitu juu yetu na sisi.
I'm going down there so I can get
Mimi naenda huko mbele nyuma na mimi nipokee kama mwanamke.
In Genesis, in creation,
Katika kitabu cha Mwanzo kuumbaji,
when God had created all of creation and he had created Adam,
Mungu baada ya kuumba uumbaji wote na akamuumba Adamu,
he looked and he said, it is good.
alitazama akasema vyote ni vyema.
And then he created woman.
Na sasa akaumba mwanamke.
Woman, the crescendo of creation.
Mwanamke utimilifu kuwa na uumbaji.
And he said, this is very, very good.
Akasema hii nayo ni nzuri sana, yapendeza nyumbani.
That's the Bible.
Hiyo ndio Biblia.
Receive your honor.
Pokeeni heshima yenu.
Receive that.
Pokeeni heshima yenu.
Now, as a man, I have failed women.
Sasa kama mwanaume nimewaangusha wanawake wengi.
I have not always been safe for women.
Sikuwa siku zote sehemu ya usalama kwa wao.
I have left you fearful in my anger.
Nimewaacha mkiwa na uoga katika hasira yangu.
In my anger, I robbed you of emotional energy
Katika hasira niliwaibieni hisia yenu na nguvu yenu
that was meant for your children.
ambayo iliyotengenezwa kwa ajili ya watoto.
You had to devote energy to defend yourself from me.
Ilibidi mtengeneze nguvu kutoka kwenu ndani ya kujitetea kutoka kwangu.
I sinned against you as a man.
Nilikosea kwenu kama mwanaume.
I have seen you as a sexual object,
Nimewaoneni kama mashine za ngono,
not as a woman
sio kama mwanamke aliyetengenezwa kwa uzuri,
of beauty, deserving of respect and honor.
anayetamani kupendwa na kuheshimiwa.
You were just my possession.
Nyinyi mlikuwa milki tu zetu.
I have called you names.
Nimewaiteni majina,
I have spoken with other men
nimeongea na wanaume wengine
and said bad things about you.
na nikasema mambo mabaya juu ya wanawake.
Ladies,
Wadada,
I stand as a man
nasimama kama mwanamume
and I ask your forgiveness.
na ninaombeni msamaha wenu.
Will you forgive me for doing these things?
Je, mtanisamehe kwa kutenda mambo haya?
Will you wear forgiveness on your sleeves
Je, mtavaa msamaha katika mavazi yenu kwa sababu ya wanaume hao ambao wako hapa pamoja nanyi?
for these men who are here with you? And ladies, you can't see them right now, but their hands are up.
Wadada,
They're interceding for you.
hamwezi mkawaona sasa, lakini mikono yao iko juu, wanawaombeeni pia.
Just let the Lord soak into you
Acha Bwana tu akatulie ndani yako,
the presence,
Yes, Jesus.
uwepo wake, rehema zake, upendo wake, amani yake,
mercy, love, peace, peace to your spirits,
amani kwa roho zenu,
peace to your bodies.
amani kwa miili yenu.
Where you hold anxiety.
Je, utashikilia kisasi?
In Jesus' name, we ask that that be released.
Na kwa jina la Yesu tunaomba hiyo na iondolewe.
Set your women free, Lord.
Achilia wanawake hawa huru kwa jina la Yesu.
Free them.
Waweke huru.
Loose their tongues
Achilia ndimi zao, waseme ukweli,
to speak the truth, to stand for the truth,
wasimamie ukweli
and to honor their men as they do it.
na waheshimu waume zao kama wanavyofanya.
Oh, yes, Jesus.
Ladies, when you look down and let your man be in his sin,
Wadada, na unaporudi na ukamwacha mumeo akazidi kukaa kwenye dhambi yake,
when you allow that,
unapoiruhusu hiyo,
you are now participating.
wewe sasa pia unamsaidia kutekeleza maovu.
Stand for the truth.
Simamia ukweli,
Hold a mirror of truth to these men.
shika kioo cha ukweli mbele ya wanaume hawa.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Lord. Father, I just bless these women.
Bwana, nawabariki hawa wanawake,
I bless them as a man.
nawabariki kama mwanaume,
I bless them as a father,
nawabariki kama baba,
that they are deserving of love.
na kwamba wao wanatakiwa, wanafuzu kupendwa,
They are meant to be cherished.
wametengenezwa wathaminiwe,
They are meant to be treated with honor and respect.
wametengenezwa watunzwa kwa heshima.
And we bless your personhood.
Na tunaubariki ubinadamu wako, utu wako.
Each of you ladies,
Kila mmoja wenu unahitaji neema
uniquely made in the image of God.
ya mmetengenezwa katika sura na umbile la Mungu,
And with that image
na kwa sura mtazamo huo inatokea heshima na majukumu pia.
comes an honor and a responsibility. So stand, stand, stand.
Simameni, simameni, simameni.
Praise you, Jesus. Strengthen them.
Asante Yesu. Bwana watie nguvu.
Amen.
Amen.
God bless you. God bless you.
Bwana awabariki sana.
God bless you.
Bwana awabariki.
Amen, y'all.
Amen.
Amen.
We got 6 minutes. Ain't nothing like obedience.
Yeah, bado tuna dakika 6. Mimi napenda utiifu.
As you are taking your seats and going back,
Unapoenda kukaa, unapoketi na kwenda kukaa, naomba turudi.
we're just going to just worship as we go back.
Tutaabudu tu tunapo. Kuna kitu kimoja.
Hey, one thing, men,
Kitu kimoja, wanaume,
your ladies right now are a little tender.
mioyo ya wanawake hawa sasa ni myororo.
Give them some space.
Wapatie nafasi fulani.
They'll come to you when they're ready for a hug.
Watakuja kwako wakiwa tayari kukumbatiwa.
Thank you.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Just resting in the sweet spirit of the Holy Spirit.
Kutulia katika uwepo mtulivu wa Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You can play a little louder. Let them play a little louder.
Cheza kwa sauti. At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received first my sight, and now I am happy all the way. At the cross, at the cross, where I found saw the light, saw the light of my
Where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away.
It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the way.
It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day.
At the cross,
At the cross, at the cross, where I first
at the cross, at the cross, I saw the light,
and the burden of my heart rolled away.
at the burdens, on the burden. It was there, it was
It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day.
I received, and I am all the way.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. I hear a song of love,
Nasikia upendo, wimbo wa upendo,
and I want you to sort of be able to walk away feeling love.
ile ambayo tutatembea tukijisikia kwamba tumependwa.
And I'm not sure if they do it, but it's, I love you, Jesus. I worship and adore you. Just want to tell you that I love you more than anything. I love you, Jesus. I worship and adore you.
Worship and adore.
Just want to tell you that I love you more than anything.
Wanna tell you,
More than anything. More than anything. I want you all to keep loving.
hallelujah.
Naomba muendelee kupenda.
I love you, Jesus.
Love you, Jesus.
Jesus,
I worship and adore you.
Worship and adore.
I just want to tell you that I love you
that I love you,
Yeah,
more than anything.
that
More than anything.
more than anything,
More than anything.
Anything.
More than anything.
More than anything. More than anything.
More than anything. Hallelujah.
More than anything.
More than anything.
Keep working.
Hallelujah.
Endelea kufanya kazi.
Keep fighting.
Endelea kupigana.
Keep honoring.
Endelea kuheshimu.
Keep serving.
Endelea kutumika.
Keep loving.
Endelea kupenda.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Let's just lift up our hands as we are seated down and just thank God for such a powerful word. Just lift up your hands as you're just sitting down and just appreciate what the Lord has ministered to you today in Jesus' mighty name. Father, we are so grateful. Thank you because of your servant. Thank you because of the word that she has brought forth upon our lives. We give you all the glory. We honor you, Lord God Almighty. We bless you and we give you praise in Jesus' mighty name.